Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Bitaqwallah haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تبكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أحب neema ya iman, tukawa sisi tutakuwa ni katika walioipata neema hii. Hakika dini inayotambulika mbele ya Allah, inayokubalika ni dini ya Kiislamu. Hii ni neema kubwa zaidi ya Muislamu. Kiumbe chochote ambaye ataukataa Uislamu atakosa kujitambua na atajifanya mjinga mwenyewe, wala si maneno yangu, basi atajifanya mjinga mwenyewe. Na ushahidi, waangalie watu wote walotafuta miungu asiyekuwa Allah, utaona basi yeye atakuwa mtu yule ana kasoro za kiakili. Kwa nini? Kwa sababu amekosa kwenda na umbile lake sahihi. Mwanadamu ameumbwa na Allah, na Uislamu umeletwa na nani? Na Allah. Yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu, na yeye Allah ndiye alomchagulia mwanadamu dini. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyomuumba ndiye anamjua. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah tabarak wa taala sema, je, nani zaidi anayejua kuliko yule aliyeumba? Hii saa mimi nita nini saa? Kwa nini? Wao ndio walioitengeneza, ndio wanaojua. Lao akikwambia hii saa haingii maji, nitaoga nayo, anaijua. Sasa na wewe umeumbwa na Allah, ndiye aliyekutengeneza wewe. Khalaqaka fasawaka fa peke yenu, ama nyinyi ndio waumbaji? Tumeumba, aliyetuumba ndiye anayetujua. Tengeneza na wakati wa kuandika alikuwa amesahau alichoweka hapa, labda alikuwa mlevi, lakini unaamini alichokuandikia utafuata hizo instruction. Au cha electricity, utachukua kitabu, simu, na utaifuata mwongozo wa ile kitabu, au sio? Au utaichokora unavyotaka wewe? La, utaenda na ile simu ulivyopewa maagizo kwa kile kitabu, menyu ile itakulekeza, fanya hivi, fanya hivi, na utaamini kwa kufanya hivi simu yangu itakuwa salama, kwa sababu aliyetengeneza simu ameniamrisha nifanye hivyo. Basi jamani, kama mwanadamu mpungufu dhaifu anacho Allah mkamilifu subhanahu wa ta'ala, ala kulli shay'in qadir, bikulli shay'in alim. Kwa nini mwanadamu asiamini kwamba maisha yangu bora ni kufuata mwongozo wa yule aliyonileta? Fa in huda faman tabi'a huda fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allahu tabarak wa taala sema, Yule atakaye utawajieni mwongozo kutoka kwangu, watakaofuata ule uongofu wangu hawatakuwa na uoga wa chochote. Aloitengeneza barabara hii, anayewaonyesha njia ndiye alogundua njia, ndiye aloianzisha njia ile. Wewe mfano, mimi ni mgeni, nimeshikia kwa mwenyeji wangu anielekeze, hii ndio uwani, salani ni hapa, choni, hii ndio rumu ya kulala, hapa kuna nini, akuelekeze kila kitu nyumbani. Alafu wewe useme kwa nini yeye anielekeze mimi, kwani mimi sijui? Uenda choni ukaingie jikoni, utaharibu, utatengeneza wewe? Ha? Kwa nini uharibu? Kwa sababu hukufuata. Sasa hii ardhi uliyopo sio yako wewe, mgeni tena wa siku chache, huijui ardhi hii, umeletwa na Allah kutaka salama ya maisha yako, bali furaha yako ni kumridhisha, na furaha yako ni kumwona yule mwenyeji wako ana furaha. Ramadhani huu ni mwezi wa ibada, na nikiwa nyumbani bana nashughulika sana. Kuna kakangu hapo Pemba Chake Chake, nenda siku mbili tatu, nitamakinika, nitamwona ndugu yangu na watoto wake, tafanya ibada vizuri, nitakwenda kutumia wiki moja. Yaani akupokee kwa njia hakufurahia, utakaa wiki? Naam, tusemeni pamoja, kama saumu hata mimi nayo Kiwauliza na nyinyi mseme. Sawa, nyinyi ni watu wazima wenye akili, mambo tele kichwa, mkiwaacha kimya mtaniachia darasa langu. Kwa hivyo nitawasemesha, sawa, kwa sababu mnaheshimu, mna akili kunishinda mimi. Tumeelewana? Huwezi kufanya nini? Huwezi kukaa wiki. Kwa nini? Mwenye nyumba hakufurahia ujio wangu, au sio? Umejiuliza, hii nyumba hii ya ardhi ni yako? Hii ardhi unaoishi ni yako wewe? Ni yako? Si yako, ni ya Allah, si ndio? Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Unavyoishi mwenyewe yuko radhi? Afurahia kwa mfumo unaoishi? Kama nyumba ndogo ya mwanadamu ya rumu mbili, kama hakufurahi huwezi kukaa hapa. Hukuja, umeletwa, hujajileta mwenyewe. Na baada ya kuletwa, alokuleta amekupa barabara. Barabara hii haimsaidii Allah. Allahu samad, Allah hasaidiki na chochote, bali yeye as-samad, yeye uwe na imani hii. Na ndiyo ulimwengu mzima umepotea, hawamjui Mungu kwa sababu wamekosa kulijua hili. Allahu as-samad, kwamba Allah yeye ndiye ana Muislamu, kwa sababu watu wote wenye imani za dini wanaitakidi kwamba huyu atanisaidia, si ndio? Mwenye kuabudu ng'ombe anaamini ng'ombe atasaidia, atakupa nguvu. Lakini sifa ya mwenye ya kustahiki kuitwa Mungu ni yule ambaye yuwasaidia, hasaidiki. Ukisha kupata hili tabeba, faatat qaumahu tahmiluhu. Allah sema Maryam aliwajia watu wake tahmiluhu, akiwa amefanyaje? Amembeba. Mungu abeba, azakuwa Mungu kweli huyo? Lao itagawanywa mafungu matatu, basi fungu moja peke yake, thuluthi moja ni Suratul Ikhlas peke yake. Namna ilivyo sura kubwa, nasomewa khitma nini. Sasa ikiwa ni mtu lina heshima na nini, anasomewa masura makubwa Yasin kwa sauti moja. Lakini kama ni yule mtu hahoe, ni mtu mdogo apigiwa suratul, lakini wallahi Suratul Ikhlas ni kubwa kuliko manake Suratul Ikhlas ni thuluthi moja ya msahafu. Njoo mwenyewe. Huku nyinyi mmemwona yule ni dhaifu, mumpige kwa suratul, kumbe ile Suratul Ikhlas yule, mmenielewa? Kwa hivyo Kwa nini Suratul Ikhlas ni sura kubwa zaidi? Kwa sababu innaha sifatu rahman, ndio sifa za pekee umekosa kumjua isipokuwa mwenye sura hii. Muislamu anaosoma Suratul Ikhlas ndiye amemjua Mungu wa kweli. Sifa ya kwanza, yeye hasaidiki. Yoyote atakayeambiwa katika ulimwengu ni Mungu yuwasaidika, si ndio? Kama sanamu limechukuliwa gogo likachongwa firi Disemba hii iliyopita, basi ilipofika mahali kuna bwana mmoja amepakia bonge la sanamu, sijui Mama Mariamu, sijui nani, kubwa kweli. Sasa gajidebe kwenye stage zile, makonda. Sisi konda ni yule anayepokea pesa, kanga ni wale wa kuita watu. Tumeelewana? Na piga magoti, akili iko hapo. Wewe umemnunua, isitoshe umemlipia, isitoshe mpaka kumshukisha. Hii dini ukikaa nao pembeni tu ushakuwa mpumbavu mwenyewe. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya kumjua Mungu wa kweli anayeweza kukusaidia, usiende kwa mchawi nani nani, kaburi nani, hivi vitu vyote mmevisaidia nyinyi. Lakini ukitaka Mungu wa kweli, jiulize ni nani ambaye ameniwasaidia. Mwito wa yule mwenye maombi ya mwenye matatizo, na ni nani anayeondosha mabaya katika viumbe isipokuwa nani? Allah. Sifa ya kwanza hii. Lakini sifa ya pili ya kumjua Allah, lam yalid, Allah hakuzaa, hana mtoto Allah. Kwa sababu gani? Mwenye mtoto ni dhaifu, mwenye mtoto ni dhaifu, anayehitaji mtoto ni dhaifu. Kwa nini? Hivi nyote nani za kumpenda? Kwa nini wataka mtoto? Nani anaweza kutusaidia hapo? Naam,
Ili utakapokuwa tena ushakuwa mtu mzima, huna machumo tena, mtoto wako aje.
saidie. Lengine, hakuna sababu nyingine ya mtu kutamani mtoto. Naam. Naam. Anitumikie majukumu yangu, si ndio? Lengine, naam, arithi, anirithi mali yangu nilionayo, aweze kunirithi, aendeleze jina langu, si ndio? Kuna matumaini kadhaa ya mtoto kwako. Nikiugua afanye nini? Aniuguze. Nikifa anizike, si ndio? Sasa jamani, hizi sifa Allah atachoki, atakufa, arithiwe. Kwa hivyo sifa hii ikampa Muislamu kujua Mungu wa kweli hawezi kuwa na tabia ya kuzaa hii mtu, na yeyote mwenye kuzaa nini? Matarajio. Kwa hivyo lam yalid wala yulad. Kwa nini lam yulad? Kwa nini lam yulad? Nani atatueleza? Kwa nini Allah hakuzaliwa? Nani atapata jibu la hapo? Naam Sheikh. Kwa nini yupo na kuwepo na atakuwepo na ataendelea kuwepo na ataleta vyote viwepo? Kwa nini? Swali langu kwa nini? Wewe ushajibu, taka mwingine. Naam, bismillah. Nani atajibu? Hizo ni sifa, nataka sababu. Hizo ni sifa. Naam, hizo ni sifa zake Allah. Yoyote mwenye kuzaliwa, jibu rahisi, yoyote mwenye kuzaliwa anamheshimu yule aliye mzaa. Yoyote aliyezaliwa yuko aliye juu yake, si ndio? Hata rais wetu akifika kwa babake yeye ni nani? Yuko chini, au sio? Lazima awe chini ya. Sasa Allah hawezi Mungu kuwa na mzazi kwa sababu Mungu ndiye aliye juu. Sabbih isma rabbikal ala. Yeye kama ana mzazi atakuwa yuko chini ya nani? Mmenielewa? Kwa hivyo Sifa ya kuambia Mungu hazai ni kwa sababu hazaliwi, anayezaliwa ni mtu duni. Mtu yote anayezaliwa yuko aliye juu zaidi. Utakavyokuwa wewe, ukifika kwa babako wewe nani? Ni mtoto, au sio? Uwe mfalme, uwe na mali, uwe nani, ukifika kwa baba wewe ni mtoto. Kwa hivyo heshima ya baba iko juu zaidi yako, na Allah ndiye kilele cha heshima, hakuna aliye juu yake. Tumeelewa Islamu hii sura? Hii Suratul Ikhlas yatosha kumsilimisha mtu kama ana akili. Mungu lazima awe wa pekee, na sifa za kuwa pekee ni hizi: lam yalid, Allahu samad. Kwanza Mungu lazima awe hakusaidika, bali yeye ndiye yuwafanya nini? Yosaidia. Ukisema hakusaidika, chochote kilichozaliwa kimefanya nini? Kimesaidika, kimenyonyeshwa, ameogeshwa, amevalishwa, amebebwa, amelishwa, si ndio? Sasa mtu ambaye ana fadhila za mwingine hafai kuwa Mungu. Mungu hakuna fadhila za mtu. Inna Allaha ladhu fadlin adhim, fadhila za Allah ziko juu yetu. Lakini sifa ya pili, Allah hazai. Mungu hazai kwa sababu mwenye kuzaa ana matarajio, na Mungu yuwatarajiwa, lakini yeye hatarajii. Tuko pamoja? Sifa ya tatu, Allahu tabaraka wa taala lam yulad, hakuzaliwa, kwa sababu aliyezaliwa ana mtu anayemheshimu, si ndio? Na Allah hakuna aliye juu yake, hakuna. Tumeelewana? Walam yakul lahu kufuwan ahad. Na Allah sifa yake nyingine hana Maraisi wa nchi ni watu wako juu katika nchi, lakini ana washirika wake, ana wapambe wake, sio? Allah hana ushirika na mtu. Mtawapambia debe mpaka akapata kura, walimfanyia kampeni. Yule mbunge akiingia, mtu yule atakubali apate matatizo? Amemsaidia kuingia bungeni, ni jua atafanya nini, atamsaidia. Lakini Allah tabaraka wa taala si hivyo, hana washirika, hakuna alomsaidia. Ndio utakuta tuko pamoja jamani. Mitume, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wa rafa'na ba'dahum daraja, lakini utakuta inna ashadda an-nasi bala'an al-anbiya, watu wanaopata mitihani mikubwa ni nani? Mitume. Ingekuwa ni ufasi, huyo hagusiki kabisa, mkuu wa mkoa haendi bila huyo, si ndio? Lakini kwa Allah tabaraka wa taala hakuna hilo, kwa kuwa walam yakul lahu, wote ni al-miraj. Allahu ameieleza sifa hii kwa jina la abdu kwa mtume, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid. Hii neema ya Uislamu ndiyo neema inayokamilika kwa mwanadamu, kwa sababu kitu kikubwa cha mwanadamu ni akili. Au tumeona mfano, mtu amelinunua sanamu kwa bei ghali, amelisafirisha kwa senti nyingi, amelibeba mpaka kuliweka, alafu akiliweka chini analiambia nisaidie. Sasa wanakuja wakifika kwenye barabara fulani, kuna ng'ombe wa cross barabara, yule kumsimamisha hakuna chochote, huyo anaambia, akasimama akamuuliza nini, asema my lord, ng'ombe, Mungu wangu apita ng'ombe, respect my. Akili haikubali kwa ng'ombe ndiye Mungu. Hili jitu tajiri kweli kweli, hili ana duka la dhahabu, hili limekosa kutafuta dini. Ng'ombe alipopita ambia sawa, twende. Walipofika dukani wakafungua, wakati wa kupanga vile vitu, yule bwana alivipanga vibaya vibaya, kijinga jinga, umeelewa? Kama mpumbavu ni ng'ombe, je, yule anayemwabudu huyo ng'ombe? Tumeelewana? Waman yarghab an millati Ibrahima illa man safa ya Kiislamu.
Falan yuqbala min, kwanza mimi Allah siikubali, hatakubaliwa na dini hiyo yake yote. Wa huwa fil akhir khasirin, na mwisho huko atakuwa ni katika wenye hasara. Maanake siku ya Kiyama yeye mwenyewe atajisema kweli mimi nilikuwa mpumbavu. Waislamu wenyewe tukienda kinyume na dini utajifanya mpumbavu. Wewe ambaye unasema la ilaha illallah, umemtambua Allah, lakini sheria za Allah ukaziweka pembeni. Sheria za Allah zinalinda mambo matano. Ya kwanza inalinda dini. Wewe ukiiacha dini yako umekuwa mpumbavu. Swala kumeadhiniwa, wewe ukalala dakika 5 ile uliolala haikuzidishi chochote wala haikupunguzishi, lakini utakuta umekosa neema nyingi sana mbele ya Allah tabarak wa taala. Mfano salatul fajri, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusali alfajiri yuko kwenye dhamana ya Allah, fi dhimmatillah. Man salla alfajra fi jamaa fahuwa fi dhimmatillah, mwenye kusali alfajiri kwa jamaa yuko kwenye dhamana ya Allah. Jamani, wewe ukijua mimi siku mzima nalindwa na Allah, una wasiwasi gani wewe? Na sasa wewe usakusali kwa alfajiri kwa jamaa, wajijua mimi naishi tu lakini sina insurance, chochote chaweza. Umenielewa? Nani mwenye raha baina ya aloswali dakika zake 10 na yule? Tumeelewana? Uko kwenye dhimmatullah. Sala na kila amali utakaoifanya wewe una raha, wewe umefika mahali ambalo dini imelikataza, ni jambo ukiliangalia linaangusha akili ya mtu. Wewe heshima yangu, akili yangu, au linaangusha akili yangu? Nitatoa mfano. Waislamu kuna kitu wakipenda baadhi, haramu, makruh. Lakini makruhu nini? Kiswahili makruh. Wewe ukiekewa makohozi mbele ya sahani yako chakula utakula? Si useme makruh tu, utakula. Hizi lugha za kuasi kistaarabu. Uislamu, akili itatuambia kuna nini pale, kunafanyika nini? Kuna salama hapo eh? Kijana mmoja alikuwa akikerwa sana na babake. Babake mvutaji sigara sana. Kijana anajua huyu baba anayoyafanya si sawa, hii sigara si mzuri, aisifu, si ndio? Anaifagilia kweli kweli. Lakini ukichukua ile pakti ya sigara imeandikwa inadhuru afya. Sasa ikiwa biashara ya sigara mpaka muuzaji mwenyewe akwambia ni hatari, wewe useme hakuna hatari yoyote, wewe mimi napiga tu. Una akili kweli? Waman yarghaba milla, kula hela kwako anakwambia lakini ni hatari. Wewe unaoliwa hela, wewe unasema hakuna neno, hii tamu, hakuna hatari. Kuna mtu atatengeneza mandazi aseme haya mandazi jamani yameharibika mabaya, kunyweni tu. Yuko eh? Hakuna jamani. Tumeelewana? Sasa wewe akili yako iangalie, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja wayuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alayhim vizuri, kutuharamishia vibaya. Kitu ambacho umeambiwa kina madhara, kinaleta kensa, kinaleta nini, wewe ataka ubaya gani zaidi ya akili tu. Wewe ukamkuta mwanao magharibi umefuturu hapo, umefungua baada ya swala, mtoto wako wa miaka 2 au 3 yuwala, amechukua andazi lake yuwala msalani choni, utakubali aingie na maandazi yake choni? Na baba, watu choni hawaingii na nini na chakula. We nenda, ukirudi na kushikia chakula.
Asema bwana, mimi bila hii bwana kuna mzigo unaoteremka bwana. Tumeelewana? Logic tu, kutumia logic, akili yako. Uislamu ni dini ya kwenda na akili, kwa sababu aliyeumba akili. Akili usiwe jitu tu hivi wewe unabebwa tu na matamanio ya watu akikulekeza huko. Hapana, wewe ni Muislamu. Muislamu hawi mpumbavu. Kuonyesha Muislamu alivyomshapu. Kuna bwana mmoja aitwa Bahlul kule Iraq, alienda kukodisha nyumba na Bahlul wale katika mji wote kuna watu mnaona kama akili zao punguani, wako mwehu mwehu kidogo, si ndio? Wapo katika kila mtaa. Mwenye nyumba akachagua jumba lake gofu ambao watu wote wamelikimbia, liko karibu kuanguka, ndio akamkodisha. Manake huyu nusu nusu huyu, lete hela iko nyumba, akampeleka. Lala asikie ile sakafu. Bahlul asema hii sauti ya nini? Akawasha taa, kuna mtu? Hakuna. Ni hii sakafu. Hakupata. Bahlul, vipi maskani mpya? Akamwambia maskani bwana usiku mzima yaimba, toa sauti hii kitu. Akamwambia haimbi bwana, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi, kila kitu Allah sema kinamsabihi Allah. Hiyo sakafu ilikuwa kimsabihi Allah bwana, haina tatizo. Bahlul akamwambia tasbihi kumsabihi Allah si tatizo, tatizo itakapoamua kunisujudia. Maanake itasujudu juu ya nini? Itakapoamua kusujudu, rafiki yangu, ndio tatizo. Lete pesa zangu. Sija tumeelewana? Muumini usingojee mpaka madhara yakakufika. Wewe una akili, usingojee mpaka yakufika. Qadari, una akili, una macho, wajua kusoma, pakti ya sigara wasoma mwenyewe, umpatikana kensa ya ini, ndio qadar. Qadar. Mwenye qadar akwambia usitumie vitu vibaya, wa yuharimu alaihim alkhabaith. Akili yako inakubali kuwa sigara ni mbaya. Umewahi kumwona mvutaji sigara siku moja akiwasha bismillahir rahmanir rahim, wewe ukapewa tende ile haba moja ya tende, ukianza utaanza na nini? Umemwona mtu avuta sigara, bismillahir rahmanir rahim, umemwona? Mbona haipigi bismillah na yeye haipenda sigara? Akili haikubali kuwa ni kitu kizuri. Sasa alazimisha awe mpumbavu mwenyewe. Waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha. Tumeelewana? Hawezi kukubali au mwisho amefika mwisho, wewe ukimaliza kula utasema nini? Alhamdulillah, si ndio? Aweza vuta sigara akimaliza ile mwisho, alhamdulillahi rabbil alamin. Umemwona? Hakuna, hawezi fanya hivyo, kwa sababu akili ni ya Allah tabaraka wa taala, na akili ya mwanadamu imeumbwa na Allah, iko safi. Wewe utalazimisha kuiharibu akili yako. Mimi huwaambia waumini kule Kenya, wewe waweza kuwepo mahali ukaingia na marashi yako, umejipiga marashi yako mashallah, minal ali ile, ukiingia jamani akupa mkono kwa mashallah, uturi hiyo mashallah, Kila mmoja afurahi awe karibu na ile harufu yako. Lakini nani anayevuta sigara watu wakamwambia songea bwana, watufurahisha na sigara lako ile, lete moshi, lete vitu, lete vitu. Yupo? Lakini watu waza kuambia bosi mbali bwana, hebu vuta mbali hiyo sigara yako bwana, Au si kweli? Watuumiza bwana, harufu mbaya bwana, sigara si uvute kando, si ndio? Au umepata mtu akwambia bosi, hebu njoo, wallahi mashallah, lete puliza, Hakuna. Kwa hivyo Uislamu ndiyo dini ya pekee inamfanya mtu awe mtu mwanadamu kamili kidini. Yoyote anayekwenda kwenye dini isiyokuwa Kiislamu, kuna watu leo huabudu utatu, si ndio? Kwamba kuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, si ndio? Ukimwambia msihuzunike, msiwe wanyonge hapa duniani, utaishi miaka mingapi? Wajua miaka yako mbele ya Allah ni alfa sanati mimma ta'udun. Allah kwake siku moja ni miaka 1000 ya duniani kwa masaa 24. Wewe utaishi kwa muda gani? Ukaishi miaka 80 hujafikisha dakika 10. Ni zile ndoto zako. Unalala Unalala usiku ukaenda Dubai, ukafanya shopping, ukafanyaje, mara ukashtuka wiki mbili na wewe umelala masaa mangapi? Mawili. Ndivyo dunia ilivyo. Utatengeneza, lakini mwisho huna chochote, kwa sababu ukiamua kutengeneza dunia laibun, jueni hii dunia yote kwako ima itakuwa ni mchezo. Kuna watu duniani hawana malengo yote, ni mchezo. Ikitajwa Yanga hapa hako ni mchezo tu, lakini wewe kama wacheza, fikira zako ni mchezo. Ndio dunia ya kwambia hii dunia, ukiishi na dunia wewe waishi kama mtoto mdogo na mamake, kikawa kitandani hawezi kuinuka, lakini pale pale chacheza, si ndio? Piga miguu pu, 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 acheka peke yake. Ndio dunia hii. We ni mchezo. Hey, akitoka michezo entertainment. Mtoto ni mtu wa kutafuta vitu vya kumfurahisha. Akiwekewa vidoli vikengele vikilia karara, basi acha mama yuwapika hata habari, ajua jamaa lile hali ya mtu. Sasa na wewe ukiwa maisha yako itakuwa ni entertainment, wataka kwenda hivi kuangalia hiki kupendeze, ukiingia kwenye simu angalia upuzi huu na upuzi huu, basi wewe ni sawa sawa na nani? Na mtoto wako mchanga. Kaniletea haivuliwi. Sasa na wewe ukiingilia mambo ya usmart utabaki hivyo tu. Ukinunua gari kesho aliona hii si nzuri, simu pia, si ndio? Basi kufuata virembo tu. Lakini utatoka hapo utakuja kwenye tafakhur. Sasa ni sifa na kujifaharisha, ndio pale apiga chuma, akitembea, lakini hapiga chuma hana mpango wote. Akifika mama mandazi yako hapo, wewe ni ndio dunia hiyo, ndio zote pesa zako wanunulia vitu vya kukufanya nini ili uonekane wewe bora kuliko mwingine. Ndio multiply in wealth and children. Ndio wakati sasa hapo wataka kukusanya mali mengi. Wewe ukimwona mtu anunua, ambia sikusanya sasa. Hata wale wanaoa zaidi ya mke mmoja, vijana hawaoi zaidi ya mke mmoja, lakini pale yuwafa ndio waongeza wake sasa, si ndio? Hiyo ndio nini? Ndio dunia. Kamathali ghaithin ajaba al-kuffara nabatu, ni mfano wako katika dunia, ni mfano wa mvua. Kama mvua ikinyesha mimea ikinawiri, ajaba al-kuffaru nabat, imepiga mvua vizuri, mkulima akiona shamba linavyonawiri asema mwaka huu lazima niongeze chombo. Tumeelewana? Lazima niongeze nanga mwaka huu, kama mambo ni haya. Lakini mara tu hubadilika, mvua ikakata, piga jua kali, kukakauka, usfarra, thumma yakunu Hutama, yakisha kuozeana yanakuwa ni mabua. Sasa watafutia ng'ombe ndio waje wafanye nini? Fakhri ya jumba, kikao kinakaliwa cha haraka cha dharura cha familia, wanasema jamaa ndio ametuacha huyu. Sasa maziko saa ngapi? Wengine wanasema basi kesho, mpaka kesho. Kesho jamani, mbali sana. Ni mwajua huyu alikuwa mgonjwa gani bwana? Ugonjwa wake hawezi kuvumilia zaidi ya masaa 4. Haraka meeting ya kutolewa wapi? Nyumbani. Kama vile ulivyomwambia mwenye ng'ombe, njoo chukue bwana mabua upelekee ng'ombe zako, na wewe sasa wapelekwa kwenye kaburi lako. Dunia isikuenjoy. Wama alhayatu dunya illa. Lakini kabla ya hapo Allah asema wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Duniani kuna matano haya tuliyoeleza, lakini akhira kuna mawili. Adhabun shadid, kuna adhabu iliyo kali sana, wa maghfiratun min Allah, na msamaha wa Allah ameutandaza hapo ulimwenguni, wa ridwan, na radhi zake. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Kwa maana hapa duniani ukibadilisha msimamo ukaiangalia akhira, utaona vitu viwili. Imma utaona moto utakutisha kwa adhabu yake ilivyokali. Moto sio mchezo. Mu'min, Allah alipochagua adhabu ya moto, basi amini muumba wako ameichagua adhabu, adhabu shadid, ni adhabu iliyokali. Mmoja katika salafu saleh asema ni kwamba lau mtu atatumbukizwa kwenye moto wa Jahannam mara moja, akaingizwa top, akatolewa, akarudishwa duniani, watakaomuona watakata roho, watakufa. Yani, Allahumma a'idhna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar salimina. Moto lazima ubabaike, lazima ubabaike, sio kawaida. Si moto kama huu, sio moto kama huu. Wapenzi waumini, nachokusudia ni kwamba wewe kuupata Uislamu umeipata neema iliyo kubwa zaidi. Hufai kuwa mnyonge. Fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu, kusmile mbele ya uso wa mwingine ni sadaka. Kwa nini? Mwisma yatiyannakum minni huda faman tabi'a huda fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sasa kama hana hofu, hana, au sio? Mtu ambaye hatabasamu ni yule mwenye aliye katika mezama kwenye huzuni au ana hofu ya jambo, yule hawezi cheka. Lakini wewe madamu ni mu'min, umeifuata barabara ya Allah wewe, lakini una mengi ambayo Allah tabaraka wa taala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukizihisabu neema za Allah hamwezi kupata. Kuna bwana alienda kwa mwanachuoni mmoja akamwambia, bwana shekhe, mimi naona katika kuzungumza, mimi naona kufa kwangu ni bora kuliko kuishi. Kwa nini? Maisha ukipata pesa ndio una kila kitu. Asema eh. Akamwambia kuna bwana mmoja amekuja, wacha nimpigie simu. Waganya hela? Ambe lakini kwa masharti. Nitoe macho yangu kwa milioni 50. Ah, wewe umesema hii dunia haikufai, huna chochote. Milioni 50. Tumeelewana jamani? Wallahi muumini atakikana awe na furaha, lakini furaha hii haiwezi kuja ila na mlezi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah fala thumma istaqamu fala khawfun alayhim. Kule kupiga shahada kwako kutakubali kwamba maana rabbuna Allah, mlezi wetu ni Allah, Mtu akiwa na mlezi wake ana shida gani? Na hivi wewe jai ikiwa na mlezi bila wasiwasi, ndio? Mtoto mdogo akiwa na mlezi wake ana wasiwasi? Na mtoto mdogo bidii na mlezi wake, au sio? Kwa sababu ajua nikiwa mbali na mlezi wangu sina ulinzi. Wewe kwa nini hutaki kuwa karibu na mlezi wako Allah? Na njia jamani, mshachoka na kinachotakikana katika maisha yetu sisi ni tujielewe kwamba tuna mlezi, na kuwa karibu na mlezi wako ni kumpenda mlezi wako, na unapompenda mtu unapenda kumsikiliza, unapenda kumtaja, si ndio? Waarabu wasema man ahabba, taja sana. Wapenzi wa mpira stori zao zote ni za nini? Za mpira. Wanasiasa siasa. Anayempenda alladhina amanu ashaddu hubban lillah, na anayempenda Allah mapenzi yake zaidi ni kwa Allah, lazima amtaje sana Mola wake. Ndiyo katika Qur'an ibada zote umeambiwa fanya, ila kumtaja Allah umeambiwa fanya sana. Tumeelewana? Sala umeambiwa wa aqimu sala, saumu ya Ramadhani, sadaka umeambiwa wa mimma razaknahum yunfikun. Kila amali umeambiwa fanya, lakini ila amali ya dhikri ya kumtaja Allah umeambiwa wadhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Tumeelewana? Ina maana hii ndiyo ibada unaotakikana inakuleta karibu sana na Allah, kule unapomtaja Allah tabaraka wa taala, imma kwa kukisoma kitabu chake. Na ndiyo mwezi huu tukaambiwa shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kipende kitabu hiki, ukipata dakika 10 tu soma Quran. Juzi nilikuwa nikimsikia mwalimu wangu mmoja nikisoma usiku, akanipa fikra, anambia wale watu wenye matatizo ya time, lau hii Ramadhani atajiwekea swala ya asri na dhuhuri akasoma kurasa 4, peji 4 peke yake, 4 pages. Alafu ikafika swala ya maghrib nayo akasoma kama hivyo peji 4 peke yake. Swala ya isha peji 4, zile nyingine fajiri wakati amekula daku akasoma peji 8. Huyo anahitimisha nini? Msahafu. Ukiangalia hizo ni dakika chache sana. Umechelewa sasa, umeanza 10 la pili, ongeza kama ilikuwa ni 4 fanya 6, manake thuluthi ya pili. Soma peji 6 kila kipindi. Ikifika kule wakati umekula daku, angojea alfajiri, piga 10, afanya khitma 60. Ahitimisha Qur'ani mara ngapi? 60. Na Imamu Shafi si mimi na wewe, khitma 60 amehitimisha msahafu mara 60. Wewe utaondoka msikitini utakwenda kukaa vijiweni ukapiga story. Gazeti ni lile lile, hakuna mageni, ni hayo kwa hayo. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah wa atubu ilayh, rabbi ighfirli wa liwalidayya, Allahumma salli ala Muhammad. Haya ni maneno mepesi, kila mmoja aweza kuyasema, si ndio? Hivi kuna ugumu kusema subhanallah bihamdihi subhanallah alazim? Kuna ugumu kweli? Hakuna. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam dhikri hii anavyoisifu, kalimatani khafifatani ala al-lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila Allahu akbar. Maneno madogo lakini mepesi kuyasema, mazito kwenye mizani ya hasanati. Na tunachotafuta duniani ni mizani yetu ya hasanati iwe mzito. Fa amma man thaqulat Mawazinuhu fahuwa fi, isitoshe kwamba itajaza mizani na inampendeza sana, inampendeza sana Allah. Hivi wewe nimalizie, hivi wewe umeamka asubuhi, hakuna hata mkate wa watoto wale wanaokwenda nursery school, hakuna kitu nyumbani, lakini mama watoto akwambie, mume wangu, watoto hawa wanaenda shule, hakuna chochote. Ukamwambia wacha niende pale jirani dukani ukachukue deni la mkate na sukari ama nini. Ulipofika pale, billahi alaika, sema kweli, utakwenda kwa maringo pale na makogo, uingie dukani, wewe vipi wewe, kopesha hapa, maskini hamjui nini, mtachomwa nyinyi, lete sukari hapo, lete mkate. Utamwambia hivyo? Utakwenda hivyo? Wendi hivyo, utakwenda mnyonge, salamu fupi, si ndio? Salamu alaykum warahmatullah, jirani. Mambo yakoje? Mmeamkaje nyumbani? Watoto vipi huko? Wingu lilipiga huko. Watakujua mpaka wajua jirani, nimeamka vibaya sana, watoto wataka kwenda shule, hamna kitu, taka angalau nikopeshe sukari. Hakuna shida jirani, au nikubembeleza. Wewe unakula hewa hii oxygen lita 700 kwa siku, ungeambiwa ununue, ungeitoa wapi? Nani angeishi? Ile ya lita 6 nyumbani mwatumia vibaya bwana. Vibaya ni lita ngapi? 6. Wewe watumia 700 kwa siku. Sasa huna nafasi ya kumbembeleza. Tumeelewana? Nasaha yangu kwa muhadhara huu au darsa hii ni kwamba jamani, hii Ramadhani buna nani? Allah. Kila muoga atakawe karibu na mlinzi wake, si ndio? Na mwanadamu ni muoga katika ardhi. Ndiyo Allahu tabaraka wa taala alipotuletea hii saumu, ukisoma aya za ahkamu siyam mwisho zimefuradi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, sina haja uwajibu wewe, nitawajibu mimi mwenyewe Allah. Fa inni qaribun, asema wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, Allah yuko karibu na wewe kuliko hii mishipa yako ya kupitisha maji na hewa. Allah yuko karibu zaidi ya hii mishipa. Wewe ni mpumbavu mara ngapi? Mwenye duka kwambia hii Ramadhani njoo uchukue stoki ya mwezi mzima. Hilo duka baada ya siku 3 tabaki kitu hapo. Allah, ili ikimalizika miezi 11 utumie uzoefu uliopata Ramadhani. Mimi huuliza swali katika mihadhara yangu ya siku hizi. Nini? Umewahi kuuliza swali hili? Hujauliza? Na kila siku auliza. Nani amemuuliza mke wangu leo umesoma juzu ngapi Qur'an? So wengi wetu hii kipenzi iliondoka kuanzia pale alipoposa, si ndio? Kisha ile honeymoon kipenzi iliondoka, si ndio? Haya, umewahi kumuuliza mke wangu mpenzi, umesoma chochote katika Qur'ani leo? Angalau juzu moja ama? Lipo swali hili? Mbona tusiulizie Qur'ani? Hakuna shahru Ramadhana alladhi unzila shira wala sambusa wala miogo. Hakuna aya hizi jamani. Aya iliyoko mwezi tumekaa kwenye musimu sahihi, si ndio? Watu wakati wa maembe, musimu wa maembe, wanakwenda kununua nini? Maembe. Tumelana na wahusia kwa zile siku zilizobakia, tubadilikeni, kwa sababu maisha yanakuwa na faida, una lengo. Ramadhani imekuja, lazima tujue lengo lake. Kufunga sio mchezo. Mimi huuliza swali, lau tunaondoka, aseme jamani, mashehe naomba lifti, karibu kwa ukarimu, dokta amkaribishe. Njiani dokta hamjui wala hajui ende wapi, amuulize shehe, tukushukishe wapi? Taira, majina yote mtampa yeye ya upumbavu, si ndio? Lakini kama gari Ambao ataingia hapati tabu, atakaa pengine na AC. Fitrat Allahi allati fatara nnasa alaiha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim. Umbile, dini ya akili.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.